La kwanza kabisa likiwa katika raundi ya tatu, Mbaraka Mtange mwenye bukta nyeusi dhidi ya Paul Owen mwenye bukta nyekundu na rasta zake kichwani, wote wakiendelea kutuonyesha burudani katika hii raundi ya tatu ambayo itakuwa ni raundi ya tatu kuelekea katika raundi ya mwisho ya nne ambapo tutaenda kupata majibu kutoka kwa majaji wote.
Poeni jekundu.
Pia lali nimeanza kuona body punch Mbaraka Mtange.
Yeah.
Sasa kile ambacho kuna nakielezea kutoka kwa Paul Owen tumeweza kukiona kwa Mbaraka Mtange. Mbaraka Mtange nimeweza kuona,
Baraka Mtange anapiga ngumi zina target na ngumi ngumu vile ngumi power, lakini Paul nashangaa inakuwaje paka anagusa baada ya kupata nafasi anaipata mzuri ya kupiga target na nguvu ya yenye kasi na nguvu, lakini nashangaa anamgusagusa kiasi kwamba nikajua bado namsoma.
yeah.
Sasa sijajua inakuwaje, lakini ingawa tuangalie matokeo inakuwaje sikawisha, lakini naona anamtafuta vizuri, anacheza vizuri, lakini umahiri wa punch bado naona bado haupo sawa. Sasa labda sijui bado anamtafutia target labda ya kumpiga ngumi kali, ndio sijajua bado, lakini mwenzie po nani Baraka Mtange ananyoosha.
Ananyosha, afu pia Mbaraka Mtange ukichana kuscore anapiga body punch nyingi, lakini kizuri kutoka kwa Paul Owen, yeye ana score zaidi.
Anascore na akati tamaa.
Wakati tamaa ana score zaidi.
Anakata tamaa, anakuja, anakutana nao, anakuja na kama
Ana score zaidi. Inawezekana ukiweza kumuona labda body punch za Mbaraka Mtange zikawa zinakupa ishara kwamba atashinda, lakini kumbe Paul Owen ana score zaidi.
sana zinagusa sema watu sehemu ya kichwa muda na akipiga ngumi zinagusa, na tayari mpinzani wake tayari kashaanza kukubali.
Ngumi zake nyingi zinagusa sehemu ya point.
Sema pale kufanya finishing tu, lakini tayari amesha Baraka ameshaanza kukubali na anakwenda tu hivyo hivyo. Sasa Paul Owen inabidi atumie counter attack za kumpiga ili aweze kumzuru zaidi.
Yeah, counter attack ni muhimu zaidi.
Sana zaidi.
Na
Kwa sababu tayari kashaanza kwa mada ya mwisho kutana na ngumi zinamkuta kama hizo, zinamkuta vizuri.
nafikiri speed ikiongezeka hapo kwa Paul Owen, yeah, inawezekana kama mambo kama mazuri, speed kama itaongezeka inawezekana hii raundi isiishe, lakini uvumilivu naona ni mkubwa pia kwa Mbaraka Mtange.
Inaisha njiani. Kafanya mazoezi.
Mazoezi ni muhimu na amefanya mazoezi. Raundi ni nne tu, nikukumbushe mtazamaji TV3, pambano kali kabisa Mbaraka Mtange dhidi ya Paul Owen. Paul Owen TV3 Tanzania, upate nafasi ya kuweza kuona burudani ya vipindi mbalimbali, lakini pia na masomo ambayo yanaonekana hapa, lakini kila kitu ambacho kinachoendelea hapa basi utakipata ndani ya Instagram page yetu ambayo ni tv3tz, lakini pia na Facebook pia utatupata hivyo hivyo. Niko na pia Lali hapa tukiendelea kupata mambo mazuri.
Yeah.
Tunaweza kuona uso wa udanganyi, uso wa Mbaraka Mtange unaonyesha ishara ya kwamba umepokea vitu vikali, vitu vizito.
Bro.
Ukiangalia
Tayari naona tayari anaanza kujihami.
anaanza kujihami.
Baada ya kucheza kama mwanzo anaanza kujihami, tayari ameshaanza kupokea ngumi kali. Kwa hiyo naona alikuwa anatega. Kwa hiyo nafikiri mitego yake tayari imesha nani. Kwa hiyo nafikiri kona ya kanda ya Kemteni akiharibiki kitu. Kwa hiyo najua akashamwambia vitu gani vya kufanya. Kwa hiyo tayari naona tayari naye kashajua jinsi ya kufanya.
Yeah. Amejibu na anaona counter punch inatoka kwa upande wa Mbaraka Mtange. Nafikiri ni raundi ambayo kila bondia anahitaji kutoa ushawishi mkubwa kwa judges.
Ni raundi ya mwisho. Kwa hiyo anaangalia nani ana score na nani anapiga ngumi nyingi zile target, ili mradi apate matokeo.
Pata matokeo ndio kitu muhimu sana, kwa sababu historia ya mabondia hawa wachanga ndio inaanza kuwekwa hapa. Nidhamu kwa Paul Owen imeondoka sasa ya gadi. Nidhamu imeondoka sasa ya Paul Owen. Nafikiri ni kwa sababu ni raundi ya mwisho. Sasa sijajua kona yake imemwambia nini. Nimeweza kuona anaacha sana,
Anaacha sana defense, anaacha wazi.
anaiacha.
Kwa hiyo mwenzi anampa open ya kushambulia mashambulizi pale tukiwa ambaji agadi ili mradi score point atembee na kupiga.
Na Mtange Mbaraka ameanza kutumia hii raundi ya mwisho. Nafikiri kwa ni nzuri sana kwa Owen kama ange defense zaidi kwenye hii raundi, kwa sababu anaonekana kama raundi mbili zilizopita, ya tatu na ya pili, ni kama aliscore zaidi.
Yeah. Aliscore sana. Ndio kwa ya tatu na pili score. Yeah. Ameshakuwa mjanja na nini, maana anampiga na anaondoka, anatembea anaondoka, anamwacha.
Mbaraka anapiga anatoka.
Raundi imefika hiyo, tuachie majaji.
Raundi ya nne imemalizika, pambano kali kati Ya Mbaraka Mtange na Paul Owen. Idi Pialali imeweza kuona amekuwa na wasiwasi na kijana wake Paul Owen ambaye huwa anafanya naye mazoezi. Tazama namna ya replay jinsi ilivyokuwa. Angalia namna ambavyo Mtange alivyokuwa anafanya, alivyokuwa anaingia na kutoka vizuri, akiwa anaichukua raundi ya 4 vizuri kabisa. Ameonyesha ubora mkubwa sana, amescore vizuri, amepeleka punch ambazo zimesumbua mwili wa Paul Owen. Sasa kinachosubiriwa ni majibu ya judges watatu yataenda kutupa mshindi gani. Naweza kuona tabasamu zito, lakini hakuonyesha ishara kama ilikuwa inamsumbua.
Kama ni jasiri sana kwa sababu nilivyoona kuna punch alipokea pale ya mwamba pua na leo atakubali matokeo, lakini mwenyewe aliamua kukaza na umbishi. Ameonyesha ustahimilivu na hakuonyesha lolote, alikuwa na relax, anacheza, anatoa jabu inaonekana, wanatembea, lakini sasa yani hakuonesha kitu gani, hakuonyesha sehemu gani ya kupata maumivu na alitulia vizuri. Kwa hiyo game ilikuwa mzuri.
Sana. Kwa upande wako kwa bondia kama Idi, ukiwa na umepata cuts kama vile ambayo ipo ndani ya kiungo labda vile ndani ya pua, inasumbua kiasi gani kwa bondia?
Yeah. Pale ninachokifanya itasumbua kwa sababu unahitaji unacheza game mara mbili. Unacheza na mpinzani, unacheza na sehemu ya cutting au ni sehemu ya kutoa damu, ni sehemu ya inapobidi damu. Kwa hiyo sasa unabidi uwe makini sana sana. Na pale kama hata uko makini, lakini utaongeza umakini sana ya kutosha ya kuweza kulinda eneo ya anja lilipopatikana na kuweza kucheza mbali na ya kuweza kuscore, kwa sababu nikisema nikicheza karibu utampa advantage mwenzio kuitumia akamaliza fight kwa muda ule ule.
Sasa iko vizuri kabisa, mabondia wote wameshakaa katika mkao mzuri wa kuhakikisha wanapokea sasa yale majibu ya pande zote tatu kwa judges ambao wamehusika katika namna ya kuangalia kile ambacho kimetokea ndani ya ulingo, na tunamsubiri ring announcer wetu hapa Jimmy Kabwe haje na majibu sahihi ya kutujuza ni nani ambaye ameweza kuichukua hii game yetu kabisa ya kwanza katika usiku wa leo wa Bongo Fighting Championship kutokea Masaki, na hapa ni The Superdome.
Ladies and gentlemen, for the first bout, we go to the judges' decision.
Tupate nafasi ya kumsikiza.
Judge number 1, Josmo Mlundwa, scores it 38-38. Judge number 2, Ramadhani Gifasto, scores it 39-37. And judge number 3, Pendo Njau, scores it 37-39. Therefore, this is a split draw.
Ni sahihi kabisa.